Mimi naitwa Rahibu Mashombo, niko kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe. Sisi kwa kushirikiana na wadau wetu hawa, kuna mradi huu wa Choice Project ambao kama tunavyojua dunia sasa hivi inakabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanapelekea kuwa na athari kubwa katika mazingira, lakini vile vile kuna masuala mtambuka ambayo yanahusu masuala ya afya ya akili na ishu za usawa wa kijinsia. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau tumeamua sasa, pamoja tulikuwa tunaendelea na kuchukua hatua mbalimbali, kwa sasa hivi tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo ni hawa ambao sasa tumelete mradi wa Choice Project ambalo lengo kubwa hasa ni kukabiliana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na ambayo yanaleta athari mbalimbali kwenye mazingira, lakini hasa ukizungumzia katika sekta ya afya, kuna athari ambazo zikitokea kutokana na mazingira kunakuwa na milipuko mbalimbali ya magonjwa ambayo mwanzoni tulikuwa hatuna, lakini yale yaliyokuwa yapo unakuta sasa yanachukua kasi zaidi. Kwa hiyo ndo hasa lengo la sisi sasa kuja na huu mradi ili kuweza sasa kuiweka nchi kwenye mikono salama.
Planning our Choice project and the assistance that we needed to provide through think tanks for health and health-related sustainable development goals here in Dar es Salaam in December 2018. Now, almost 7 years on, we are here to share some of the results of that study, which has been led by in-country partners. And basically, it makes 5 quick points. Firstly, Tanzania has made tremendous progress in improving its health indicators, and second, in improving those for the poorest sections of the population. So there has been great progress in Tanzania on reducing maternal child mortality, etc. Some challenges remain. They largely remain related to factors such as climate change, environment, disasters, and natural calamities, which we need to address through enhanced strategies for integrated work on climate change, health, and development. Third, undernutrition, particularly stunting, remains a big challenge. And here is an opportunity again in Tanzania to make a difference over time through multi-sectoral strategies, not just in health, but also in agriculture, food security, addressing climate change and disasters. Fourth, this work cannot be done by any one agency. This requires multi-sectoral planning and multi-sectoral action. And that's the purpose of the Sustainable Development Goals, is to encourage those national partnerships between the government, civic society, academia, research bodies, and implementation agencies. And finally, in a situation with limited resources and shrinking overseas development assistance, this is also an opportunity for Tanzania, and particularly with the elections coming on and a repositioning of Tanzania and as a leader in East Africa, of increasing its investments, its own investments in the social sector. And those relate to health, education, environment, gender equality, and also addressing climate change and environment.
Kwa jina naitwa Muzdalifa, ni daktari bingwa uzazi na magonjwa ya wanawake, nipo Aga Khan Hospital na pia ni lead wa hii Choice Project kwa takriban sasa kama nakaribia mwaka, na nilichukua kwa mwenzangu, na kama alivyoeleza mwenzangu aliyetangulia kwamba Choice Project ya Tanzania imekuja baadaye sana, inajumuisha nchi tano ambayo kwa Afrika Mashariki ni Kenya na Tanzania na tuna Ghana, hizo ndio nchi za Afrika, alafu tuna Kyrgyzstan na Pakistan. Kwa hiyo kwa Tanzania tulianza mwaka 2023, 24 na hii 25 mwishoni Disemba ndio mradi unaisha. Kwa hiyo tumeingia na mkakati wa kuestablish Think tanks ambao hao watakuwa wanajaribu kufuatilia yale malengo endelevu, Sustainable Development Goals, lakini tukifocus kwenye goal number 3, 5 na 13 ambayo yanahusika na mambo ya climate change, gender na health na well-being. Kwa hiyo kikubwa tulichokifanya ni kuestablish our think tanks ambao watakuwa wanafuatilia haya malengo kwa nchi yetu, tumefikia wapi na tuna gaps gani na challenges gani, na ku come up na recommendation na solutions. Kwa hiyo katika kutekeleza hayo tumejaribu kuestablish kwanza partnership. Kwa hiyo tuna members wa academics, members wa institution mbalimbali ambao wame join hands pamoja na sisi na kuweza kufuatilia, kufanya scope review ya frameworks tulizokuwa nazo, lakini pia tumeangalia gaps zilizokuwepo na of course tumeaddress some of the challenges na gaps ambazo tumezigundua. Kwa hiyo tumejaribu kutrain healthcare providers kwenye mambo ya gender, lakini pia tumetrain healthcare providers kwenye mambo ya mental health, ambayo imesaidia kuweza kuwapa uelewa na pia mbinu za kuweza wakikutana na issues kama hizo, yani kuweza kuzifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo so far tunaenda mwishoni wa mradi, na kikao cha leo ilikuwa mainly kushare na wadau mbalimbali, lakini na nyinyi pia ni wadau, mambo ambayo tume accomplish katika hicho kipindi cha miaka 2, lakini tunaona kwamba huu usiwe mwisho, yani hii dissemination ndio iwe kama mwanzo wa next phase ya hii project, ambapo itakuwa sasa ni kukama up na hizo recommendation na solutions ambazo tutawashirikiana pamoja na wadau wote pamoja na serikali kuweza kuleta mabadiliko kwa jamii yetu ya Tanzania. Asanteni sana. Kwa hiyo kwanza, yani kwenye mental health, yani uelewa ni mdogo sana. Na uelewa ni mdogo si kwa community tu, sio kwa jamii peke yake, lakini hata kwa healthcare providers. Wengi hawana uelewa wa hili tatizo, lakini hawana hata zile mbinu tunasema kama first aid za kuweza ku deal na wagonjwa ambao wana present labda na mental issues. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana ambalo tumeona linahitaji yani kuwa addressed kwa ukubwa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.